Nelka, oza mwana mobali, tika kokanisa. Osalaki eloko sans koyeba, mais problème eza ya yo te. Yo okanisaki okutana na mutu malamu, nzoka azalaki mutu mabe. Na wale watu uliokutana nao hawakuwa watu sahihi, wamejipatia jina ya chama huru, lakini walikuwa ni matapeli. Kanisa malamu koleleza na litomba te. Telema, kende koluka vie, luka lisungi. Oza na mboka ya bato. Usifikirie kila yule ambaye unamuona kwa macho yako ni mtu mzuri, na wale bengine vile ni babaya. Tembea, tafuta maisha, hacha ujinga wa kuwaza, hacha ujinga wa kukaa kaa kulia. Wenzako wanapambana. Telema, kende. Sera nanga sunga ngai, naza na esika ya kokende te, na mboko naza mopaya, nazwa te esika kolala.
Kaka, mbona sikuelewi na lugha yako ambayo unaongea?
Yaya sunga ngai. Moto nga nalandaki awa atiki nga mpenza na balabala, nazangi soki nakokende wapi. Namoni mpenza mokili ekomi ngai ngai epa na ngai. Sunga ngai,
Kaka, sikuelewi kabisa lugha yako. Leo inaonekana umechoka sana.
mimi nakosa nafasi ya kutia kichwa. Mimi ningepata nafasi ya kutia tu kichwa nilale.
Sawa. Nifuate.
Mwanangu, nimekuita pembeni hapa nikuulize kwamba huyu mgeni anaongea lugha ambayo tofauti na lugha yetu sisi.
Beba.
Huyu ni nani kwako?
Baba, mimi hata simjui. Yule sio mtu mbaya, lakini anavyodai anaomba hifadhi ya kulala.
Hifadhi ya kulala?
Ndio.
Mwanangu, wewe unapenda kuokota watu njiani unawaleta nyumbani. Hivi unajua kwamba ni mtu aina gani huyu? Labda jambazi. Sasa sehemu ya kulala tutampatia. Je, kula?
Oh, baba, hebu acha roho hiyo.
Sikiliza mwanangu. Nenda kamuulize kwanza anaye la kula.
Sawa.
Samahani kaka, nataka niweke mazingira ya chakula, ila sasa kuna kitu kidogo kimepelea. Sina chochote kitu.
Sasa limbisa ngai. Nazalaki na mbongo ya me namoni lokola ekwei. Nilikuwa na franga hapa lakini kusaa imeanguka.
Sawa, usijali. Baba, nimeongea naye, anavyosema mwenyewe kaibiwa.
Ndio mwanangu. Kaibiwa
Ndiyo.
mwanangu. Sasa kaibiwa huko, alafu anakuja hapa akisema kwamba sisi tumemwibia, atakuwaje?
Baba, hapana, wewe si mtaalamu wewe.
Okay mwanangu, nimekuelewa. Nitamfanyia uchunguzi ili tutajua hatimaye. Usijali mwanangu.
Haina shida.
Sawa.
Ile ndio ilikuwa story ya maisha yangu.
Pole mwanangu. Ndio hali ya maisha. Kwa wote iliyokukuta, mimi mmoja wapo imesikitisha sana. Yaani pole.
Nafurahi sana kukuona na nahisi kama ni bahati leo kukutana na wewe hapa, maana muda mwingi nakuwinda sana nipate nafasi walau hata nikwambie yaliyopo moyoni, lakini naona muda mwingi unakuwa bize tu, umetokea huku umeingia huku. Ila Lina, mimi nakuhitaji na nakupenda sana, na sijui kwa nini unakuwa unatafuta sababu tu za kuwa mbali na mimi.
Sio poa sana kweli. Kweli Deo, nimeota vibaya sana, ndio maana nimekuja kwako.
Nyundo, si nilikwambia yaani usije kwangu mpaka simu ziite? Nini tatizo?
Deo, nilichokiota kweli nimemuota yule mkongo. Kakangu, ukweli huu mkongo nimemuota ananikimbiza, ananikimbiza sana, nataka kuniua. Kakangu, mimi nimeogopa, ni kama huyu mkongo ana damu nzito sana.
Nyundo, sikiliza. Ndoto tu ndio inakutisha wewe na hivyo. Na wakati nilikwambia usije kwangu mpaka simu ziite. Sasa yani Nyundo, Nyundo inakubaisha ndoto. Eh?
Kakangu,
Mimi najua unaleta madili ya pesa yanakuwa vizuri, kumbe unaleta hilo neno la kawaida tu bwana. Usilifikirie sana.
Isitoshe mimi nikawa mwanafei, unajua ya laiti eh? Ukija kwangu mimi nitakuweka kifuani, nitakubembeleza, yaani nitahakikisha kabisa unayapata yale mapenzi ambayo unastahili kuyapata. Ila sijui kwa nini unakaa mbali na mimi. Eti mrembo.
We kaka, mbona king'ang'anizi hivyo? Nishakwambia mimi sikutaki, nina mchumba wangu.
Lina, unajua hata Matonya alisema ukikataa nitakuwa hata spare tire tu. Unajua ulivyo mrembo na hicho kipini kwenye pua yako, naona kabisa nimepata malaika kwenye maisha yangu. Alafu isitoshe, you know, I'm from a rich family. I can give you anything you want. Yaani nitahakikisha wewe na kupeleka hata Dubai. Tukale maisha kidogo mpenzi wangu. Unajua wewe ni mzuri, rangi ya chocolate, rangi ya chungwa eh? Mambo fulani hivi ya kitanga. Kwa hiyo ukiwa na mimi utapata shida yoyote. Kubali kuwa na mimi tu. Shida za nini?
Naona unajimaliza sana. Nishakwambia sikupendi. Mimi na mtoto wangu na mchumba wangu. Kwa hiyo sikuhitaji. Sio unanielewa Kiswahili?
Alafu hizo sababu unazoniambia tu kwamba una mtoto, hakuna shida. Nitamlea kama mwanangu. Kuna jumba kubwa pale nyumbani pale. Nampa chumba mwanaye au anakaa mwenyewe. Yes, tusumbue sumbue tuko tunakula mambo yetu. Unajua eh? Maana watoto nao si unajua wana usumbufu usumbufu tukiwa wawili. Mara mama eh? Lina, nakupenda sana. Nikubalie tu. Nikubalie.
Kwani wanawake wote hujaona hapa duniani? Umeniona tu mimi peke yangu? Sasa nikwambie, sikupendi wala sikuhitaji tena na ukome kunifuatilia.
Kakangu, wewe unapofikiria huyu mkongo ana mgumu sana. Moyo wake ni mgumu. Kweli hiyo jana alipokunywa hiyo damu ya mbuzi akiamini kuwa ni damu ya mtu. Je, ikikuja kutokea kwetu itakuwaje?
Wala muoga sana wewe. Nisikilize sasa. Umesikia? Wewe kamuone Somoe. Alafu akupeleka yule mzee. Na umwambia yani afute kabisa, yani azimishe kabisa asikumbuke tena. Yani uwe mwanzo na mwisho.
Yaani afute kumbukumbu zake
zote. Sawa.
Basi nitafanya hivyo.
Hebu fanya hivyo basi.
Haya. Basi nisiponde muda, nimuwahi mara moja.
Wewe wahi. Sawa.
Haya.
Namlangi langi.
Dawa.
Namlangi langi.
Dawa.
Namlangi langi.
Dawa.
Kanichumie uwa.
Uwa la mlangi langi dawa.
Langi dawa kani.
Vijana wako tumerudi tena.
Karibuni.
Tusharibu huko mtaani, kimbilio letu ni wewe. Kwa hiyo tumekuja hapa tunataka msaada wako.
Mambo gani tena?
Mzee, si unajua si vijana wa mjini wa siku zote tunapokuja hapa tunahitaji msaada wako kama kawaida yetu mzee.
Sana nimekuelewa, lakini hayo madili mnapigaga na mimi nishirikisheni, kwa sababu hata mimi nahitaji kutoka mlisi.
Tumekuelewa mzee wetu. Kuhusu hilo hata usijali. Tilipu hii ukusaidia kwa hili, kila kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yako. Ila kikubwa mno tu tunataka msaada wako.
Mimi nimekueleweni, lakini msije mkanisahau, kwa sababu kazi ninayofanya mimi ni kubwa mpaka nyinyi kufanikiwa. Sijui mnanielewa?
Kwa hilo sijali mzee, kama ni sadaka hiyo tutaiacha kama kawaida yetu mzee.
Sawa.
Lakini kia msingi ni kuhitaji ulinzi kulingana na jambo tulilofanya leo mzee. Ulinzi fulani kwetu.
Mimi nimekueleweni.
Na nyinyi mnanijua vizuri, sifanyi kazi kwa kubahatisha. Nafanya kitu ambacho hata nyinyi mnafurahi, ndio maana huwa mnakuja. Sasa basi, hili kwangu kwenu halina tatizo. Mimi nitalifanya kama mlivyotaka. Sio, mnanielewa?
Kuamini sana.
Mzee, sisi tunakuamini sana sana. Ila kikubwa mno kilichotuleta hapa, maana tunafanyaga madili yote, lakini ili kubwa kuliko babangu.
Sawa.
Tunachokuomba, huyo mtu ambaye tumemfanyia hivyo, sisi tunataka yani hata tukikutana naye sehemu popote, mahala popote, asitutambue kama sisi ndo tumemfanyia hilo tukio.
Yeah.
Yani akituona acheke, yani kama ana madili mengine atugee, tumsaidie, tusaidiane, yani asiwe na wazo kabisa kama aishe kukutana na hizi sura tukamfanyia tukio. Yani hiyo ndio shida yetu kubwa. Unasemaje?
Ah, ndio hivyo.
Yani hiyo ndio tatizo letu baba yetu.
Hilo ondoa shaka. Akikuoneni njiani atakufurahieni wala halina tatizo.
Jamani, yani mzee wetu, ndio maana sisi tunakukimbilia wewe. Yani tunakuombea usiku na mchana baba yetu, uendelee kukaa, kuishi, Mungu akupe maisha marefu ili upate kutusaidia sisi.
Yeah.